Zungusha alafu huku unanuia ili tuweze kuwabaini waliokuchukulia pikipiki yako. Nuia uweze kurejeshewa chombo chako, sawa?
Sawa.
Haya, nuia. Nimewaona waliokufanyia ufedhuri, nimewaona. Ni watu wako karibu kabisa.
Wanaume.
Ndio. Na hawa ni watu ambao unafanya nao kazi. Ni watu ambao unapaki nao kijiweni, kijiwe kimoja.
Mbona siwaone shehe wangu?
Kwa macho ya kawaida huwezi kuona Samundu. Lakini mimi nimepewa jicho la tatu. Nimeona.
Sawa.
Sasa nikuombe kitu kimoja. Uende unapopaki, waambie wale vijana wanaopaki pale, waambie wakurejeshee chombo chako kwa mtu ambaye amechukua. Na kama siporejesha, basi nitaifanya kazi yangu. Sawa?
Sawa. Kwa hiyo pale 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 stendi pale.
Ndio, wenzako mkuzunguka wewe. Na
Sawa shehe wangu, nitafanya hivyo.
sawa. Kwa hiyo wewe nikuruhusu uende sasa hivi ukawafahamishe hili swala kabla mimi sijaja.
Niende hata leo.
Yaani sasa hivi, sio leo. Sasa hivi. Wewe nenda sasa hivi kawaambie.
Sawa basi shehe wangu.
Nenda.
Nitafanya hivyo shehe wangu.
Sawa. Nenda uletee jibu.
Wewe anangu. Sasa kila mtu anataka apite kwa boda boda bwana. Sasa sasa mimi kama mimi sijataka kukaa kizembe. Nipo nimechukua hatua ya kwenda kwa shehe wangu. Na shehe wangu mimi nishamwambia. Ananiambia bwana aliochukua boda boda yupo hapa hapa. Hivyo basi asije mtu akamwagika damu bwana. Aliochukua boda boda anirudishie. Mimi nimeongea tu. Natoa angalizo. Nitaka kumkuta mtu sije kafuatana nyuma.
Wewe usitutishe bwana. Wewe umesinzia, umepigwa na sisi sio wezi.
Poa. Sikia nikuelekeze. Masuala ya pikipiki kitambo sana. Sasa hivi tushaachana na haya mambo. Si unajua? Sasa hivi tunapambana vitu vikubwa ambavyo unajua kabisa mtu unatoka chapo, sio masuala ya pikipiki. Si unajua? Sio hizo pigo ndugu yangu. Tushaachana nayo haya mambo kitambo tu.
Mimi sijamtaja mtu. Mimi nimeweza kutuangalia.
Shehe wako aje ataamua mwenyewe. Alafu wewe ni mdogo wetu.
Ah, mambo ya unatuletea masuala ya bodaboda sisi hatuna.
Yaani sisi hatuko tayari tukuone hauna hela ya kula. Eh? Waona wanakupeleka kupaka mafuta. Sisi hilo hatuna.
Tuwe bwana. Sisi sijamtaja mtu.
Hata si unatutishia shehe ni nani bwana? Mbona unakimbilia mambo ya uchawi? We kama umekushinda ya duniani, kisema uchawi, unaona hii chini inaitwa mwanaharamia. Yaani ukijichanganya na shehe wako unampoteza. Si hatuwezi kuiba hiyo mambo ya bodaboda, niibe hii ya nini? Naweza kuendesha mbili mimi.
Sana. Oya, sema mtu aliochukua boda boda. Mimi nishaongea. Ah, mimi nishaongea.
Oh, usha.
Ah, pale. Sio watu na mimi naondoka sawa.
Wewe ondoka bwana. Nani alikuambia uache shule?
Wewe jicho ongea sana.
Umeacha shule umekuja kwenye bodaboda.
Sawa, sawa.
Alafu sikia, kama chuma imeibiwa nenda kalime mpunga Muheza. Usituchanganye, nenda kabeti. Kenge we. Kana beti kakiliwa nimeibiwa. Kenge we.
Ah, shehe wangu.
Aha, Samundo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Safi. Hii sime safi, si sime mbaya. Mimi nimeenda bwana, nilivyotoka. Nimeenda pale hadi pale kijiweni, nimwambie wale vijana. Bwana, mimi nimeibua nani boda boda hapa. Na kila mtu anajua kama mimi nimeibua boda boda Samundo. Umeona? Nimwambia yote. Lakini imekuwa kama kumpigia mbuzi gitaa. Hamna mtu yoyote alionielewa. Isitoshe wako nipandisha mimi sauti. Umeona? Nadhalilika pale kijiweni pale. Kwa hiyo nikasema kama nyinyi mmekataa, hamjachukua boda boda, basi sawa. Sikutaka maongezi mengi. Mimi nikawaacha wafanya biashara zao wapigwe na jua pale, mimi nikaondoka zangu. Nimejifanya kama bwege. Nimekuja kwako shehe wangu, unipe suluhisho. Nifanyaje?
Unajua hapa nilikuwa nataka nitoke kidogo, lakini naahirisha safari yangu. Hao vijana ambao wanakuzingua wewe, mimi nitawashughulikia. Mimi na wewe tutaongozana pamoja mpaka kijiweni kwako.
Itakuwa vizuri, itakuwa vizuri sana.
Kwa sababu vijana kama hawa wanatakiwa kukomeshwa. Na mimi nikuhakikishie kitu kimoja, bodaboda yako utaipata.
Nitaipata.
Na
Mimi nitafurahi shehe wangu, nitafurahi sana.
tuseme inshallah.
Inshallah. Wanajeuri kweli kweli shehe wangu. Twende huko huko.
Twende saa hizi.
Wala shehe wangu, wale vijana wenyewe ndio hawa hapa.
Naam Sheikh. Vijana, huyu kijana nilimwagiza kwenu, nilimwambia aje kuambia kuwa kaibiwa chombo chake, na imani mmemsikiliza vizuri, lakini mkampotezea, mkayapotezea maneno yake aliyoyasema hayana maana. Sasa kinachoniumiza zaidi, huyu ni mtafutaji kama nyinyi, kwa nini mfanyie hivi? Niwaombe kitu kimoja, mumrejeshee chombo chake ndani ya masaa 24. Samundo, niliyosema yamesikika vizuri. Kama hawajakupatia chombo chako ndani ya masaa 24, basi lete mbuzi tutoe kafara.
Sawa sana.
Sawa? Sawa, kaniandalie mbuzi. Mimi naenda nyumbani.
Mbuzi wa nini shehe? Mbuzi wa nini? Shehe, mbona mmechukua maamuzi ya ghafla bila kufikiria kwanza? Hivi vitu vya kufikiria, msikimbilie kwenye kuua kwanza. Angalia mnao waua ni binadamu. Wewe, Samuel, achana na mbuzi mdogo wangu. Sasa sikia mwanangu. Oya, huyo dogo umemwelewa? Ujue jana alikuwa kama anafanya utani na leo mpaka umesikia ametajwa mbuzi. Huyo dogo yuko serious.
Da, na hili naliona mwanangu linatokea.
Chuma, lakini leo asubuhi umeicheki ipo bado.
Chuma ipo. Da, na kwa shehe ninavyomjua ndugu yangu. Yaani ikiwezekana tufanye haraka ili jambo liishe. Maana da, hapo
Sio shehe. Yaani hiyo kanzu ni ushahidi, yule ni mchawi, sio shehe. Mashehe hawatishiaji.
yaani kimtizamo wa watu lazima waone ni shehe, lakini hiyo ngozi ya kondoo, si unajua?
Sasa shehe gani anapusha? Anyway, cha kufanya pale tutauza milioni 2. Huyu jamaa tumwambie tunampoza 500,000.
Yule shehe.
Yeye akaushe. Mashehe wana tamaa, hawezi kukataa 500,000. Mwenyewe kazi wabadilishi we.
Sasa mwanangu wewe niangalizie chombo, ngoja mimi nimewahi bana.
Baridi usiwaze, mimi nakusikilizia.
Yaani mwanangu sijawahi kuiba, yaani una gundu, nimeiba na wewe tu nimekamata.
Sio kama hivyo.
Yaani mani wewe mwanangu wewe una nyota ya kuiba wewe.
Why?
Wewe kafanye muziki kuiba acha.